Mtazamaji wa Sematv, bado tupo katika mwendelezo wa kupita katika mabanda mbalimbali katika maonyesho haya ya kimataifa ya 31 yanayofanyika hapa jijini Dodoma, maonyesho ya kimataifa ya kilimo na mifugo. Kama unavyofahamu kwamba sekta ya mbegu ni sekta muhimu sana katika kuboresha sekta ya kilimo. Na hapa tupo katika banda la mmoja kati ya wadau muhimu sana nchini Tanzania ambao wamejikita katika uzalishaji wa mbegu bora. Huyu anaitwa Namburi Agricultural Company. Tuko na mkurugenzi mkuu wa taasisi hii au kampuni hii, atajitambulisha majina yake mawili na moja kwa moja ataenda kutueleza ni mbegu za aina gani ambazo wanazalisha na zinapatikana katika ubora upi na gharama zipi, na labda kampuni yake mpaka sasa imeshajitanua wigo wake katika mikoa mingapi, na namna gani wewe mkulima kama unataka kupata mbegu hizi bora utazipata kwa namna gani. Karibu sana mkurugenzi.
Tunaweza kusema kwa Tanzania hii ni kampuni ambayo inazalisha mbegu nyingi za mtama na pia tunazalisha alizeti. Kwenye upande wa mahindi tuna mahindi ambayo yanakubali sehemu mbalimbali. Tuna mahindi ambayo yanakubali ukanda wa chini ambayo ni mahindi ya muda mfupi kama hii Stuka pamoja na hii mbegu 105 pamoja na Stuka. Stuka ni kwa ajili ya ukanda wa chini. Lakini pamoja na hiyo tuna mbegu za mahindi chotara ambazo zinafaa nyanda za juu kusini, mahali ambapo pana mvua nyingi na kipato chake ni kikubwa. Tuna aina hii ya UH 6303. Hii ni mbegu ambayo inakubali mikoa yote ya nyanda za juu kusini na pia nyanda za juu kaskazini, na ina uwezo mkubwa kuanzia gunia 35 mpaka 40 kwa eka kama imetunzwa vizuri. Kadhalika tuna mbegu nyingine ambayo inaitwa Wema 4115 na 4114. Hizi ni mbegu ambazo zinastawi ukanda wa kati na ukanda wa juu. Zaidi ya hapo ni kwamba kampuni yetu imejikita pia kwenye uzalishaji wa mbegu za mtama. Tunazalisha aina kama 4 za mbegu za mtama. Kuna mtama chotara aina 2 kama mnavyoona pale, ile ni mbegu ya mtama chotara, lakini pia tunazo aina nyingine ambazo zinajichamvusha zenyewe aina 3, na zote tunazizalisha kule Songwe katika mkoa wa Songwe katika wilaya ya Mbozi. Na hizi mbegu zimetafitiwa vizuri na zinakidhi mahitaji ya kwenye soko, mahitaji ya sokoni. Na zaidi ya hapo ni kwamba kwa kuwa sisi tunafanya uzalishaji ndani ya nchi, bei zetu ni kama nusu ya bei ya mbegu ambazo zinaletwa kutoka nje. Kwa hiyo wito wetu ni kuwaasa wakulima kwamba wajitahidi na watuheshimu mbegu zinazozalishwa ndani ya nchi kwa sababu zina ubora mzuri tu na pia bei yake ni nafuu. Kwa hiyo mkulima anaweza kupanua shamba lake pembejeo mojawapo ikiwa ni mbegu ataipata katika bei ambayo ni rafiki sana.
Mkurugenzi, labda Tanzania tunaona wakulima wanakabiliana na baadhi ya changamoto, mojawapo ikiwa ni mabadiliko ya tabia nchi, athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta ya kilimo, lakini pia kuna magonjwa mbalimbali. Hizi mbegu labda mnazozitengeneza zinastahimili vipi magonjwa, lakini zinaweza kumsaidia mkulima namna gani kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Kwa upande wa mabadiliko ya tabia nchi, ni kweli hiyo ni changamoto ambayo ni dhahiri kabisa, na tunashirikiana na shirika ambalo linaitwa Africa Enterprise Challenge Fund, ambao pia nao wanazingatia zaidi masuala ya kuwasaidia wakulima, hasa kwa sababu ya maeneo yale ambayo yanakumbwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano zao la mtama, mtama ni zao ambalo linastahimili ukame, na kwa mikoa hii ya mikoa ya kati kama Dodoma, Singida kuelekea Manyara, wakulima wanashauriwa walime mtama pamoja na mazao ambayo yanachukua muda wa katikati na muda mfupi. Kwa hiyo hili shirika limetusapoti sisi ambao tunashughulika pia na mazao ambayo yanastahimili ukame. Kwa hiyo nafikiri mbegu zile, maeneo yale ambayo yanakumbwa na ukame au yanakuwa na mvua za wastani au za kati, kuna mazao ambayo na aina ya mbegu ambazo wanaweza kulima na wakapata faida. Wasingoje kwanza walime zao likatae alafu ndio waingie kwenye zao linalostahimili ukame, muda utakuwa umekwisha.
Labda mkurugenzi, wakulima ambao wanakutazama hivi sasa na wamehamasika maelezo yako juu ya ubora wa hizi mbegu, wanafanyaje kuzipata hizi mbegu, labda wakiwa Dodoma, wakiwa Mwanza, wakiwa Shinyanga, mna matawi wapi na wapi au maagent ambao wanaweza wakaenda namna ya kuzipata hizi mbegu? Na umesema tu kwamba zinapatikana kwa gharama ndogo. Unaweza ukatueleza kilo moja ya mbegu ni kiasi gani, labda ya mahindi, ya mtama, ili mkulima anapokuja kununua awe amejipanga akijua anaenda vipi kupata hizi mbegu?
Uzalishaji unafanyika katika mkoa wa Songwe na uchakataji pia unafanyika katika mkoa wa Songwe, lakini tuna utaratibu wa kusambaza mbegu katika mikoa yote Tanzania. Kwa mfano, mbegu za mtama tunazisambaza mikoa ya kati pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa, na kule tuna mawakala ambao wako tayari wanachukua mbegu kwetu na ndio wanaendelea kusambaza. Kwa upande wa mahindi tunasambaza katika mikoa yote na tuna mawakala ambao wanachukua mbegu kwetu wanasambaza. Kwa mfano, mkoa wa Njombe tuna mawakala wako Makambaku, tuna Mbeya, tuna mawakala Rukwa tunao. Kwa hiyo ni kiasi cha kututafuta, alafu tutasaidiana kuelekezana kwamba hapo mkulima alipo anaweza akapata mbegu aidha kutoka kiwandani kwetu au akapata mbegu kutoka kwa wakala kutegemeana na mahali alipo. Suala la mbegu feki limekuwa changamoto, lakini tunajikumbusha kwamba kuna taasisi inaitwa TOSCI ambayo inajishughulisha na udhibiti na udhibiti wa mbegu bora. Kwa hiyo TOSCI, kutokana na jinsi mkulima anavyojiandikisha, wameweka udhibiti wa kidijitali sasa hivi ambao mbegu mkulima anaweza kujua kwamba hii mbegu imetoka kampuni hii na iko hivi. Kwa hiyo kwa kuzingatia utaratibu ulio TOSCI ni kwamba mambo ya fake seed au mbegu fake yanaendelea yakipungua sana, kwa sababu sasa hivi tunakwenda kidijitali. Kama mnavyoona nembo hizi za TOSCI ndizo zinazotusaidia kwamba watu wasigushi mbegu za mkulima. Nembo za TOSCI ndio hizi ambazo unapofuata ule utaratibu wa uzalishaji mbegu mpaka ufikie hatua inayokubalika ndio unapewa hizi lebo.
Kampuni yako imeshaweza kufikia hatua ya kusafirisha mbegu nje ya nchi?
Kampuni yetu haijafikia hiyo hatua, lakini niseme kwamba TOSCI hiyo hiyo ikishirikiana na Wizara ya Kilimo wameweza kuiandikisha nchi yetu katika taasisi ya kimataifa inayoitwa ISTA, International Seed Testing Association, ambapo tunaweza kuzalisha mbegu na zikapata kibali cha kusafirishwa nje ya nchi kwa sababu tayari tumeshajiandikisha katika hiyo taasisi ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa kwamba nchi yetu imeshakuwa mmoja wa wanachama wa International Seed Trade Association, ambayo mbegu inaweza ikazalishwa Tanzania ikakaguliwa hapa hapa na ikapata kibali cha kusafirisha nje ya nchi.